Nafahamu fika kuwa zilikuwa ni tamaa tu, hayakuwa mapenzi. Na iwapo yalikuwa mapenzi, basi yalikuwa ni mapenzi ya Kifaurongo. Mimi siamini katika mapenzi ya aina hiyo. Sikufunzwa hivyo na maskini hayati babu yangu. Babu yangu aliwahi kuniambia kuwa wengi walio katika mahusiano hawapo katika mapenzi. Sikuyaelewa maneno yake hadi leo hii. Maumivu kumbe ndiyo fimbo ya kumwamsha mpofu wa mapenzi. Ni sawa, umeiba furaha yangu na kwenda nayo. Sina nguvu za kukufuata ni kunyang'anye, ila ningependa ujue hili. Mimi ndimi furaha ya mama yangu. Mimi ndimi nguzo ya baba yangu. Mimi ndimi tegemeo la ndugu zangu. Mimi ndimi kielelezo cha vijana na watoto wa kijiji chetu. Mimi ndimi mwandishi wa kitabu cha mafanikio katika familia yetu. Ukoo wangu unanitazama ili siku moja nije kuwakilisha jina lao la ukoo kote duniani. Mimi ndimi taa ya tabasamu kwa marafiki zangu. Kila wanionapo, macho yao hung'aa kwa nuru ya upendo, imani na uaminifu. Kazini nategemewa kutokana na akili zangu bunifu na za kipekee. Maabadini nimepewa kitengo kinachohitaji imani yangu pevu. Vijana wengi wanavutiwa na imani yangu kwa Mungu. Mimi ni nguvu kazi ya taifa langu. Nategemewa haisei. Najua kwako sina maana, sina msaada, si lolote, si chochote. Ndiyo maana unacheza tu na hisia zangu. Unaubinyua binyua moyo wangu unavyotaka. Unacheza na akili zangu jinsi mtoto hucheza na mdoli wake. Unanipa maumivu bila kujali majeraha yanayotokana na kauli zako kali. Vidonda vya moyo unavyonipa vinakomaa na kuwa makovu yasiyofutika moyoni. Mawazo mengi kichwani yanafanya nahisi vibaya. Kuna wakati najiona duni, sifai, sijatimia kuwa nawe. Najidharau. Umefanya niyakumbuke maneno ya mamangu kipenzi. Mama aliniambia, majeraha mengi ya maisha husababishwa na watu tuliowahi kuwapa mioyo yetu. Akaishia pale. Sina mengi ya kukuambia, maana mkia hutikisi ng'ombe, ng'ombe ndiye hutikisa mkia. Sikuumbwa kwa ajili yako. Mungu aliniumba kwa ajili yake mwenyewe. Usijishaue sana. Mimi ni wa Mungu, si wako. Maisha hayana ubingwa. Ipo siku. Niite Cleva Mjomba, Bakora.